Karibu Bongo Digital na mimi ni Voice of Siraji. Ligi kuu ya Tanzania bara NBC bwana imeendelea katika uwanja wa CCM Kirumba baada ya wenyeji Geita Gold kuwakaribisha Yanga kutoka Dar es Salaam, timu ya wananchi hii, na mchezo kumalizika kwa timu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1. Kumekuwa na gumzo na utata juu ya goli ambalo walilipata Yanga baada ya kupigwa kwa mkwaju wa penalty, na goli hilo lilifungwa na Bernard Morrison. And so penalty hiyo imezua mjadala mkubwa sana, watu wengine wakisema kwamba ilikuwa sio penalty halali cause aliyenao ule mpira aliunawa nje ya box. Wengine walisema pia ni penalty. Kwa kila mtu alisema vile ambavyo aliuona mchezo wenyewe. So baada ya wachambuzi kadhaa kuanza kuizungumzia penalty hiyo na kuanza kuipondea timu ya Yanga ikisemekana inabebwa, Haji Manara ameposti moja ya goli ambalo lilikataliwa katika mchezo wa ligi kuu wa msimu uliopita ambapo uliokutanisha Geita Gold dhidi ya Simba na George Mpole aliweza kufunga dakika 85, ambalo kama goli lingekubaliwa ilikuwa ni goli la pili. Wakati huo Geita walikuwa wameshafungwa 2-1 na Simba. So Haji ameposti post hiyo na kuambatanisha caption iliyokuwa inasema Gary Neville, John Barnes, Alan Shearer, Mike Owen, Rio Ferdinand na hata Mwafrika mwenzetu JJ Okocha ni wachambuzi wakubwa wa football na hawana kubalance na kuiponda timu moja tu ikikosea au kupata favor fulani, wala kusifia timu nyingine kila siku hata isipostahili hizo sifa. Unajua kwa nini? Hawana njaa hao na wana mikataba mikubwa ya kibiashara inayowaingizia mamilioni ya paundi za kimalikia. Hawashindi maofisini kwa watu kuombaomba ili waje kusifu timu yao na kuponda Yanga. Ni kama Bugatti tu ambaye pamoja na kufungiwa anaendelea kula za madafu yetu kutokana na mikataba inayotokana na brandi yake kubwa. Akasema alhamdulillah na akaweka emoji ya kushukuru. Akaendelea kusema na sitangazi product za mipunyeto mimi Gata Diallo, akaweka pia emoji za kucheka. Akaendelea kusema pia wachambuzi wetu wengi wao ni nzala na watu wenye choyo na chuki iliyotokana na njaa kubwa kichwani na mifukoni. Hebu watuambie hili goli la Mpole lilipokataliwa walisemaje kuku hao? Hakuna shaka penati ya leo ina utata, sawa wakosoe. Lakini mbona timu inayowapa sadaka inanufaika sana kupewa penati na wapinzani kukataliwa magoli wanakaa kimya? Hayo ni maswali ambayo Haji Manara ameambatanisha katika caption yake hiyo na kuuliza baadhi ya wachambuzi ambao yeye anaita ni wachambuzi wa michongo ambao kila siku wanazidi kuipondea Yanga baada ya kutokea matukio fulani katika michezo yao hata katika klabu yao, na ikisemekana kwamba kwenye timu zingine wanazisifia ama yale mabaya yao hawayazungumzii. So wewe unasemaje kuhusiana na caption hii ambayo Manara ameambatanisha kwenye post yake hiyo katika ukurasa wake wa Instagram? Dondosha comment yako utuambie, and then to follow Instagram kwa jina la Bongo Digital TV au Voice of Siraji underscore.